Sawa. Chifu kutoka Kahama, leo umekuja hapa mkoa wa Dar es Salaam. Nini kilichokuleta katika huu uwanja wa Taifa? Wa Tanzania wanataka kujua.
Asante ndugu mtangazaji. Kilichonileta hapa kwanza, nimekuja nikiwa chifu ambao masuala yetu pia ya kimila na Kiswahili pia ni vitu vinashabikiana au viko pamoja, pamoja na kuwa hii tunazungumza lugha ya kimila, hii lugha ya Kiswahili, lakini pia lugha yetu ya taifa ni Kiswahili. Kwa hiyo sasa kama ni Kiswahili lazima nije chifu, unaona, kuona, kusikiliza, ikiwezekana kusema kama mnavyonihoji. Kwa hiyo nahusika chifu kushiriki kwenye lugha ya Kiswahili. Mimi kama chifu wa Kahama.
Okay, sawa. Sasa chifu, Watanzania wanavyokuona kupitia Wasamalia TV moja kwa moja wanadhani huenda chifu na mganga wanashabiana. Yeah? Sasa unalizungumziaje hii utofauti kati ya chifu na mganga?
Asante ndugu mtangazaji. Chifu sio mganga. Chifu nina nguvu za wahenga. Mimi yani chifu sio mganga unavyoona nimevaa. Kwanza hapa nimevaa kimila. Ni chifu wa Kahama Ukamba, nimevaa kimila. Na mimi nimelisi kutoka kwa mababu na mababu na mababu. Kuvaa sio ya kwangu, nimejipendelea kuvaa hivi. Lakini chifu sio mganga wa kienyeji. Chifu ni kiongozi wa kimila anayesimamia taratibu za kimila, maadili mema, pamoja pia na kuwajenga watoto wetu wakae katika maadili mazuri na kuweka katika sehemu nzuri ya kuelewa mila na desturi yetu ikoje, ili waweze kufata mfumo wetu wa zamani huko nyuma, mababu waliokuwa wakiufanya na sisi tunauendeleza. Lakini chifu sio mganga wa kienyeji, ila nina mamlaka yale ya kimila, kwa sababu huwezi kuupata uchifu hivi hivi bila kuwa, yani bila kuiva kwenye darubini ya kujua wewe unasimikwa kuwa chifu. Kwa hiyo